Katika kile kilichochangia sana, katika mambo yaliyochangia kwa baadhi ya watu kupuuza kujifunza tauhid na kuijua shirki, ni maimamu wa batil, walinganizi wa upotofu wanaozuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kuifahamu, wanaowapindisha watu wasiweze kupambanua baina haki na batil. Na leo hawa duatul batil wana ma TV, wana maredio kama TV Ihsan. Kuna TV moja iko Nairobi ya makhurafi inaitwa nini? Ha? Al-Huda wa huwa ad-Dalal. Ile TV hatari katika watu waovu wanaopoteza umma wako pale. Siku moja mmesikia mimi na kuona na macho yangu wazungumza kuhusu shirki. Shirki haiwezi kutokea katika umma. Ya nini kuwa na wasiwasi? Maana yake nini ya maneno? Maana yake wao usisome tauhid wala usisome shirki kama wao vile walivyo. Hawaijui tauhid, hawajui shirki. Mara ghafla tu akipita tu kwenye jikaburi anza kama bagwan vile, anza kuabudu wale wanaoabudu masanamu vile vile kwenye makaburi. Ataka wewe uwe hivyo kama yeye. Aogopa akipita kwenye kaburi, ile hofu ambayo hana akiwa katika swala. Miji kaburi imejengwa kama majumba ile, ataka wewe uwe vile. Na uwe kama wale jamaa wa Misri miaka 150 waabudu bichwa la ng'ombe, hawajui. Kisha likija likifukuliwa bichwa la ng'ombe ndio walio. Kuna wali hapa, wali, kumbe bichwa la ng'ombe. Si mmeona kwenye habari zile karibuni, naona clip, mimi ninayo clip kwenye habari za Misri. Walikuwa wajenga barabara serikali, ikabidi lile kaburi liondolewe pale. Jamaa wakapiga kelele, serikali wataka kujua. Serikali wasema hii plani yapita hapa. Hapa yapita. Kaburi lenu mtakwenda kuabudu kule kando. Likitolewa hivi, kumbe jamaa walikula mtura, walikula na nini na etwa nini ile sijui marondo, wakatupa bitwa pale la ng'ombe, jamaa wakalizika ti wali wali. Kumbe siku zote mlikuwa mkiomba bichwa la ng'ombe, tena mwalia bwana hii nini bichwa la ng'ombe. Sasa hawa redio sijui TV nani hawa watakanyimwe hivyo. Wakati watu wa tauhid wawaambia nyinyi muabuduni Allah peke yake aliyewaumba subhanahu wa ta'ala, hashirikishwi na yoyote katika dua, katika kuchinja, katika ibada yoyote unayoifanya, ambaye ni muweza wa kila kitu, peke yake muombe subhanahu wa ta'ala. Madhara yakikupata, manufaa yakikupata, ni yeye peke yake subhanahu. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Bwana jamaa enda kwenye kaburi amuomba, bwana mimi nazidiwa na peresha na sukari nizidia. Kumbe yule maiti ankufa na sukari. Ye mwenyewe wali unayemfuata ankufa na sukari yule. Imemzidia mpaka akafa. Atakuondolea wewe sukari. Ndio mmoja katika hao nilimuona juzi juzi hospitali, alikuwa nataka kumuuliza khurafi wana mwenye kwenye klipu nikamuona juzi. Kwa nataka kumwambia pia nyinyi mwenda hospitali, si mna makaburi? Hili kaburi dawa ya kichwa, hili kaburi si dawa ya tumbo, utafikiri panadoli. Sasa hawa jamaa walingania watu wasisome tauhid ili waingie huko. Nyinyi mweza kuona ni mzaha. Wallahi rabbi, mimi najua Hadramaut kuna makaburi yamehusishwa, ili kaburi kwa ajili ya kuumwa na kichwa, lile kaburi la ugonjwa sijui fulani, lile kaburi kama wewe huna mtoto kwenda kumuomba maiti yule yule, hivyo wafanye. Tuona na macho hivi na macho. Mimi nishakwenda nikaona Tarim pale, kama wewe huna mtoto sijui abeba mawe mfukoni, akatae mtoni, basi wakatana huko Kenya huko tatu tunaishi huko, tukaona na macho yetu na habari, waona kaburi limejaa mrumbu wa mawe kama kokoto vile. Kwa nini zaekwa? Waambiwa hapa wataka watoto wangapi wewe? 10, beba mawe 10. Oh, huyu atanipa mtoto, nitabeba 100 basi niwe na jeshi. Hii jamaa huu ujinga wa kiasi hiki. Yani watu wamefikia. Wallahi sadaqa Allah hina qal qul afaghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Yani wanifanya mimi niwe mjinga kiasi cha kuwa niende nikamfuate binadamu kama mimi Ana mikono, ana miguu, ana yeye mwenyewe ni mhitaji kwa Allah. Nende nikamwambia nipe mimi mtoto, na yeye mwenyewe anzaliwa. Akili jamani ya binadamu Allah amekupa akakuelekeza kwa ili in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawm alqiyamati yakfuruna bishirkikum.